Ina maana kocha anafanya hivi baada ya kuona kwamba wengi hawana uzoefu au wengi labda hawana quality ya kutosha, ndio maana amelazimika kuselect karibu katika kila timu ili kuchukua zile cream ambayo inaongoza kwenye timu ili kuweza kuunganisha na kupata kitu kilicho bora. Ukiangalia wachezaji wengi wakawa wametoka kwenye hii season na kama alivyosema Simba Ulanga, wapo wanatoka Laimu FC, wapo wanatoka Majestic Sports Club, wapo wanatoka Sporting Cosalde, wapo wanatoka Afsa Y. Umeona, ukija ukiangalia kuna wanaotoka ASFB, kuna USFB. Hizo ndio timu zimeunganisha kuweza kupata wachezaji 25 ambao wamekuja kwa ajili ya kucheza mashindano haya. Kwa hiyo sisi inaonekana kutokuwa na utulivu kwa sababu wachezaji wengi wote waliopo mle wanajuana kutoka kwenye vilabu vyao. Ukiangalia Nado, ukimwangalia Sopu, ukimwangalia na Fei, wote wanatoka Azam wanacheza. Kwa hiyo wanajuana, huyu akikimbia mikimbio mimi nikae wapi, itanikuta mali wapi. Ukiangalia huku Simba kuna Kapo, alikuwa Kapombe, alikuwa na Shabalala kipindi kabla hajaondoka, Kagoma, wote wanajua ukae kwenye njia gani.
Kagoma.
Ukija ukaangalia Baka, ukimwangalia Jobu, ukamwangalia Mdasiru, ukaja ukamwangalia, wote hao wamekuwa wanacheza na Mzize, wanacheza pamoja.
Mzize.
Kwa hiyo naamini sisi tuna package nzuri ambayo leo itaenda kutupa surprise na kila mtu ataona kwamba kweli hao walimu walikaa na kujikita kuweza kufanya maandalizi mazuri. Kwa hiyo tutegemee bonge la moja ya mechi ambayo linaenda kuchezwa leo. Na ufundi mwingi kwenye mechi hii unaonekana utakuwa upo eneo la katikati. Kwa sababu hata hao viungo wetu wa pembeni wengi wanapenda kucheza katikati, Nado pamoja na Sopo. Wakichukua mali wanaingia kati, Fei anaenda kwa assist, anaenda kusaidia eneo lile. Kwa hiyo tutegemee kuona ufundi mkubwa sana katikati. Na hawa Burkina Faso wenzetu wengi wa Afrika Magharibi wanapenda kuchezea mpira. Kwa hiyo nao watakuwa katikati leo, patakuwa pana shughuli pevu. Kwa hiyo tutegemee kwenda kuona bonge la mechi. Hivyo mimi nawaomba tu wapenzi wote ambao wapo taifa wataiona mechi hiyo, na wale ambao wapo nyumbani sasa hivi ndio muda wa kusogea Azam TV ili waweze kuona mechi bora sana ambayo itaonyesha quality ya wachezaji wetu wakiwa wanatumikia taifa lao la Tanzania.
FM kutoka.